Nikwambie kitu. Ukikaa na mimi, ukakaa karibu na mimi, ungeweza kunifungia kimashine ukanirekodi. Muda mwingi nikitoka hapa nikimaliza nikikaa nitamshukuru Bwana Yesu, nikitoka hapo nikiingia nitamshukuru Mungu popote. Wengine tabasamu kidogo. Wengine mnaenda kukojoa na kushusha mzigo mzito kule chooni alafu ataushukuru. Subiri siku ikatae kutoka ndio utaona. Si unaona mama anashangaa anasema yo. Subiri siku mkojo umekataa kutoka ama mzigo mzito umekataa kutoka. Unajua tunaona ni vitu vya kawaida tu, lakini ilikuwa ni fursa ya kumshukuru Mungu kwa uzuri wake na wema wake na afya njema. Naeleweka sieleweki? Yaani una sababu za kumshukuru Mungu. Oh. Kwa hiyo unaona ni halali yako. Kwa hiyo tunaelewana jamani? Ndio maana Paulo anasema siku zote mshukuru, siku zote katika kila jambo. Anamaanisha nini? Ngoja tukasome mistari michache. Bwana Yesu asifiwe. Twende Wathesalonike. Mama anasema ye. Yaani jinsi alivyoshangaa, inawezekana umri wake wote mpaka amefika kwa ajili kushukuru kwa ajili ya hilo jambo yani. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18 anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Sasa tafsiri ni mbovu kidogo. Ngoja niangalie kama kuna tafsiri ambayo imepatiwa. Biblia Habari Njema ametafsiri vizuri. Biblia Habari Njema anasema hivi, na kuwa na shukrani katika kila hali. Hiyo ndo tafsiri ya kweli. Na kuwa na shukrani katika kila hali. Sasa nataka nikuelimishe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa na nini? Na shukrani katika kila. Mwaka huu 2020, mwaka 2018 Mungu akawa anazungumza na mimi. Nilipita kipindi kidogo kwenye huduma, watu wakawa yani siwaelewi watu, yani kwa nikawa nimehuzunika, kwa hiyo Mungu akasema nataka kuongea na wewe kitu. Akaanza kuzungumza na mimi. Akaambia nataka ukaangalie mausia ya Daudi kwa mwanae Solomon. Nikaenda nikaanza kusoma. Alafu Mungu akaniambia hivi, ni marufuku kuogopa na ni marufuku kukata tamaa. Nikamwambia Mungu, wewe hujui tu, ungekuja kuishi huku chini ungeona. Nisikate tamaa. Njoo huku. Njoo ukae na wanadamu alafu ndo utajua kama ni ngumu ama ni rahisi. Lakini wangapi wanajua huwezi shindana na Mungu? Baadaye nikamwambia okay, umeniambia nakubali, lakini nisaidie kitu kimoja. Nawezaje nikakutana na tukio la kuvunja moyo, tukio la kukatisha tamaa, alafu nisikate tamaa? Inawezekanaje? Na ndicho ambacho Paulo anazungumza hapa. Mungu akaniambia katika jambo lolote ambalo utakuwa unapitia, ukiangalia kwa makini, hutakosa kitu humo ndani cha kunishukuru. Anasema hata kama matatizo ni 99%, hutakosa 1% ya kitu ya kunishukuru. Okay, chukulia naumwa, namwaminia Mungu uponyaji wangu, labda nimeombewa na watumishi, alafu nimeenda kulala, kesho yake nimeamka maumivu yamezidi. Baada ya kuamka nina ahueni, maumivu yamefanya nini? Inawezekana nilikuwa naumwa na viungo 5, Lakini kesho nimeamka viungo 7 vinauma, viwili vimeongezeka. Wangapi wanajua inakatisha tamaa? Wangapi wanajua inavunja moyo? Ama umemwaminia Mungu labda alipe sijui ada za watoto, sijui kitu gani kitu gani kitu gani, alafu imefika Jumatatu watoto wote wamerudishwa nyumbani. Wangapi wanajua kwamba inavunja moyo, haitii moyo? Sasa Mungu anasema nini? Unaweza ukafanya nini? Kufuatana na maelekezo ya Paulo na maelekezo ya Mungu, anasema utakapoamka maumivu yameongezeka na viungo viwili vimeongezeka vinauma zaidi, tafuta kitu cha kumshukuru Mungu. Unasema kitu gani hapo mwalimu? Unaweza ukaanza ukamshukuru Mungu, Mungu asante, nimeamka niko mzima sijafa. Kwa sababu ugonjwa ulipokuja umekuja kukuua. Kwa hiyo sababu kwamba umeamka bado uko hai hujafa, nayo ni ushindi. Kwa anza kumshukuru kwa ajili ya hilo. Kwamba Mungu nauona mkono wako, ugonjwa umekuja ili uniue, lakini asante kupitia Yesu Kristo uliiharibu mauti pale msalabani, na leo hii mimi niko mzima sijafa bado. Ni ushahidi tosha kwamba Roho wako yuko kazini kuhakikisha kwamba mimi natembea katika uzima ambao Yesu Kristo aliuli. Si anza kumshukuru na kumsifu. Si ndio? Watoto wamerudishwa nyumbani, badala ya kunungunika wanakwambia wamemrudisha mtoto. Angalia, unasoma barua, watoto wamerudi nyumbani, haruhusiwi mtoto yoyote kurudi shule mpaka amepata ada yote. Kwa sababu najua sio habari nzuri na mimi sina hela. Nafanya nini? Nakamata, naingia, nasema baba, nimepata barua leo hii. Watoto wangu wamerudishwa nyumbani kwa sababu ya kukosa ada, lakini Mungu wangu nakushukuru wewe ni mzuri mno, maana wamesema kwamba wasirudi shuleni mpaka ada itakapopatikana. Sababu kwamba wamekubali kwamba naweza nikawarudisha, najua ni uaminifu wako. Wangeweza kufukuzwa moja kwa moja, lakini hawajafukuzwa moja kwa moja. Wamesema siku ada ikipatikana watarudi. Najua huo ni mkono wako, na kwa sababu hiyo umefungua mlango wa wao kurudi kwa sababu ada ipo. Si unaanza kumshukuru hivi? Mnaona mnaangalia ama mnafanyaje? Kwenye kila jambo hutakosa kitu cha kushukuru. Utakapoanza kushukuru, maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu pamoja na baraka vinaingia nini? Kazini, vinaanza kufanya nini? Inakuja ikuja. Inaeleweka eleweka. Okay. Tuko sawa? Sasa turudi kwa kwenye mfano ketu kale. Tulikuwa tunazungumza kwa mfano, tuko mahudhurio hapa. Kuna mawili. Tunaweza tukakaa kwenye semina kama hivi, na kwa wale walio wakereketwa wanafunzi wa Kristo inauma. Kwa nini watu hawaoni? Kwa nini watu hawajui? Watu wangekuja na wote ndivyo hivyo tunaojema. Ama tuanze kumshukuru Mungu kwa ajili ya kusudi lake. Si ndio? Mungu tunasema asante kwa ajili ya kusudi ulilonalo na mji wa Kimamba. Hakika unapenda watu wa Kimamba. Umehakikisha kweli ya Kristo imeingia katika viunga hivi vya Kimamba kwa sababu una jambo ambalo unakusudia kulitenda katika maisha ya watu wa Kimamba. Na uthibitisho kwamba unagusa na kubadilisha maisha ya watu ni watu ambao wameanza kupokea mafundisho na watu ambao wanahudhuria kanisani. Sisi tukaanza kumshukuru na kumshangilia. Tukianza kufanya hivyo, mbinguni wanaangalia nini hiyo? Wanasema wanashukuru kwa ajili ya mahudhurio katika kanisa lao. Aha. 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 Mwanzo wa maombi yako, maneno yako yalisikiwa wapi? Mbinguni. Amri ikafanya nini? Ikatolewa. Nasi tumekuja kwa sababu ya nini? Ya maneno yako. Kwa hiyo maana yake ni amri inatolewa mbinguni, kwa sababu baraka ya Bwana imeshakaa hapo juu ya kanisa. Nendeni njia panda, kwenye makorongo, kwenye nyumba, kwenye vilabu vya pombe, mkashurutishe watu waje kwenye nyumba yangu ipate kujaa. Si ndio anaposema Bwana Yesu? Ama mjasoma kwenye Luka 14? Okay. Kornelio, safari yake ya wokovu ilianzishwa na nani? Matendo ya Mitume mlango wa 10.
Malaika alikuja akatokeza akasema, Kornelio. Si ndio? Sawa si sawa? Alafu akaambiwa tuma watu waende wapi? Yafa, wakamuite Petro. Petro akija atakueleza yakupasayo kufanya. Sawa si sawa? Alituma akutuma? Petro alikuja akuja. Waliokoka nyumba yake wote hawakuokoka. Kwa hiyo malaika walihusika kwenye wokovu hawakuhusika. Kilichotokea ni nini? Nataka upige picha hii. Kornelio alikuwa ni askari wa Kirumi. Tena sio askari mdogo. Unawezaje leo hii kwenda kwa jenerali wa jeshi ambaye hakujui unasema nataka kumhubiria, kama utafute Tanganyika Jeki? Kumbuka malaika wanahudumu kwa niaba ya wale waliorithi wokovu. Kwa hiyo kilichotokea ni nini? Malaika ana uwezo wa kuingia mahali ambapo huwezi kuingia. Sawa? Sawa? Tuna watu wameshatupigiaga simu. Anasema nilikuwa nimelala usiku, akatokea malaika akanipa namba za simu hizi nilizozipiga, na akaniambia nisikilize redio fulani muda fulani mpaka fulani, kuna mtumishi fulani anaitwa Huruma Gadi, nimsikilize, huyo ndio anafundisha maneno ya uzima. Na kweli nikafungua redio kesho yake nikasikiliza, nikakusikia. Kwa hiyo nimepiga simu nikujulishe kwanza kilichotokea. Aliagizwa na nani? Hiyo mnanielewa ama mnielewi? Ngoja nikwambie, kuna watu wako manyumbani wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, kuna watu wako kwenye makanisa ambayo hayaamini wokovu na wapo mle, lakini wamefungwa na kamba za dini, wamewekewa vitisho wasisikilize kitu kingine chochote. Namna pekee wanaweza wakageuka ni malaika kutokeza. Mtu amelala usiku, malaika anatokeza chumbani. Hiyo unanielewa? Okay. Kanisa la kule Mbeya likatokea tukio hili. Wengine sijui kama wengine wanamkumbuka mtumishi Munua hapo, kama kuna wanamfahamu. Aha. Akiwa Mbeya anasimamia Mbeya vijijini, jamaa amekaa akawa anaumwa na mguu. Ule mguu unatakiwa kukatwa. Kwa hiyo dada yake akamchukua akamleta Mbeya mjini. Huyu ni mtu mwingine, sio Munua, mtu mwingine wa huko Mbeya. Kwa hiyo alipokuja kwenye ile nyumba, akafika nyumbani kwa shemeji yake, kwa dada yake, akakaa. Akiwa chumbani Yesu akamtokea. Akasema, nataka unitumikie, nataka unifuate, mimi ni ndugu yako. Huo mguu usiende kukatwa, nitauponya. Alafu Bwana Yesu akapotea. Jamaa akatoka akaenda sebleni kumwambia dada yake na shemeji yake, kuna mzungu ametokeza, anasema, na huyu jamaa alikuwa ni mpagani, anataka nimtumikie na anasema eti ni ndugu yangu. Shemeji yake akamwambia huyo Freemason huyo. Na ananiambia nisiende kukatwa mguu. Wakaambia oho, wewe sasa watafuta kufa wewe. Akamwambia acha ujinga wako, hebu toka nenda kalale huko. Sumbua sumbua watu, unamsumbua dada yako tu bure na vituko vituko vyako hapo. Jamaa akarudi chumbani. Kesho yake wakamchukua wakampeleka Mbeya Hospital. Inaitwa nini? Rufaa, hospitali ya Rufaa Mbeya. Akafika pale, wamemfikisha hospitali, wanataka kumuingiza, wamwandae kumuingiza kwenye chumba cha upasuaji. Bwana Yesu akatokeza pale hospitali. Akamwambia, nilikwambia usifanyie operation, nifuate. Jamaa akasimama akamfuata. Kwa hiyo daktari anageuka haoni mtu. Na walikuwa wameshaambia huyu jamaa atatoroka. Shemeji yake akasema huyu jamaa anaweza akatoroka asifanyie operation, kwa hiyo mlindeni. Kwa hiyo askari wa pale hospitali wametafuta, wametafuta. Alipopita hawajaona, kapotea. Yesu amewapiga kiini macho. Wakatembea wakarudi mpaka nyumbani kule kwa dada yake. Wametafuta, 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 wametafuta. Baadaye wanapata wazo la kurudi nyumbani, wakamkuta jamaa yuko nyumbani. Wakamwambia wewe, wewe, wewe. Anasema yule mzungu niliyewaambia amekuja hospitali akaniambia nimfuate, nikamfuata, ndo akanileta hapa, nikajikuta nimefika nyumbani. Kaka mshemeji yake akampiga jamaa vibao, akaambia toka, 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 kachukua vitu vyako chumbani, ondoka. Akiwa chumbani Yesu akamtokea. Akamwambia nenda hapo chini, ukikate utakuta kuna kanisa. Watakueleza kitu unachotakiwa kufanya. Watakueleza namna ya kupata wokovu. Kwa hiyo jamaa akatoa akatembea, ndo akaja kanisani kwetu pale Mbeya. Akamkuta Munuo. Akakaa akaanza kumuelezea story yote hiyo. Munuo akamwambia hamna shida. Nitaanza kuongoza sala ya toba kumpokea Yesu. Alafu nitakuwekea na mkono kwenye kidonda. Kwa hiyo akamuongoza sala ya toba, akaweka mkono kwenye mguu pale. Akaanza kuomba. Aliposema amen, maumivu yameondoka. Jamaa anasema ulivyoweka mkono, yule mzungu ametokeza akaweka mkono wake juu ya mkono wako. Kwa hiyo mzungu akamwambia rudi kijijini kwenu, nitaendelea kukufundisha. Kwa hiyo jamaa akapewa nauli, akarudi kijijini kwenda kuendelea na darasa na mzungu wake. Wangapi wananielewa? Sasa huyo ni Yesu ametokeza. Lakini wakati mwingine anatuma malaika. Lakini malaika hawawezi kuingia kazini mahali ambapo ufalme wa Mungu hautendi kazi. Na ufalme wa Mungu ukiingia mahali siku zote unatenda kazi kwa kufuata baraka. Kwamba unahakikisha kile ambacho umeenda kufanya lazima kuzalisha, kuzidisha, kujaza, kutiisha mpaka kile kitu kiweze kutawala. Kwa kama sisi wa Kimamba hapa tungejaa shukrani na sifa na utukufu kwa kujua maneno ya uzima na kujua kweli ya Kristo na kuelewa neema yake, tukaanza kumshangilia Mungu kwa ajili ya makusudi yake mazuri kwa ajili ya mji wa Kimamba pamoja na Kilosa nzima na viunga vyake, tukaanza kumshangilia kwa jinsi ambavyo tunahudhuria na kuhakikishia hapa hapata tosha. Kwa sababu ghafla hamfanyi kazi peke yenu tena, mnafanya kazi na malaika. Lakini tukiwa katika hali ya kunungunika na hali ya kuhuzunika na hali ya sintofahamu, maana yake ni kwamba badala ya kufanya kazi na malaika, mapepo yanaanza kufanya kazi kinyume chetu. Kwa kazi inakuwa ngumu. Kumbuka mwenye kitu atafanya nini? Atazidishiwa. Asiye na kitu hata kile kidogo alicho. Na mkianza kulalamika hapa mnaanza kupukutika. Yeah? Sawa si sawa? Lakini tukianza kushukuru na kufurahi hapa, utashangaa jinsi ambavyo malaika wanaingia. Na siku zote nenda kasome Wafalme wa Pili mlango wa 6. Utaona kuanzia mstari wa 10 na ngapi? Aidha sema mpaka mstari wa mlango mstari wa 8 nadhani. Nenda kasome mpaka kwenye mstari wa 17, 18, 19. Wakati Elisha amezungukwa na askari wa Syria, mfanyakazi wake analia, anasema bwana wangu tumekwisha. Elisha anamwambia usiogope, kwa maana walioko upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wao. Sasa watu wengi wakisoma mstari wanaosoma vibaya, wanasoma kana kwamba Elisha amesema usiogope, walioko upande wetu sisi ni wengi kuliko hao walio kinyume na sisi. Biblia haijasema hivyo. Anasema malaika walioko upande wetu sisi ni wengi kuliko mapepo yaliyoko upande wa hao askari. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba malaika wanaotenda kazi pamoja na sisi ni wengi kuliko mapepo yanayofanya kazi na hao ambao wanatupinga. Sijui kama unanielewa. Kila pepo moja linaloweza kunong'ona maneno mabaya katika mioyo na akili za watu na kuhakikishia kuna mamia kwa maelfu ya malaika yanaenda kunong'ona kwenye sikio la hao watu kwamba hapana, pale ni sehemu sahihi, pale. Kwa hiyo unaendeshaje maisha yako? Sasa hiyo ni kwenye huduma, lakini unaweza ukaenda kwenye familia yako. Mtoto anasumbua. Okay. Labda ni mlevi. Okay. Wewe unazungumza nini? Unasema nini kuhusu mtoto wako? Unaangalia matatizo ama unaangalia mkono wa Mungu kwenye maisha yake? Kama huwa anarudi saa 6 usiku, siku akirudi saa 5, kwa nini usimshukuru Mungu kwamba leo amewahi? Ha? Ikitokea siku hajanywa kabisa unamshangilia Mungu, yani sikio unamwimbia Mungu usiku kucha, yani jinsi ambavyo alivyo mzuri, yani kwamba fulani hajanywa leo. Oh hallelujah, yani. Ama unafanyaje? Manunguniko tu na malalamiko tu. Si unakuja Naona leo hujanywa leo. Najua huna hela ndio maana hujanywa. Alafu nasema maajabu haya, eti hajanywa pombe. Ukipewa hela tu hapo unaondoka unaenda kunywa. Mbona mnaniangalia namna hiyo? Ndio huwa mnafanya hivyo ni? Tuko sawa jamani? Paulo anasema shukuruni katika kila hali. Maana yake ni hajasema umshukuru Mungu kwa matatizo. Shukuru kuwa Mungu yuko pamoja na wewe hata katika hayo matatizo ili kukutoa na kukuvusha. Bado nanyelewa jamani? Ndio maana Bwana Yesu alipopewa samaki wawili na mikate mitano, akaangalia juu akashukuru. Sasa nataka nimalizie kwa dakika chache zilizobakia kwenye hiyo story ya Bwana Yesu. Kwa nini Bwana Yesu anapewa kwa nini ana mikate mitano na samaki wawili halafu hatuone akipaniki, hatuone akiogopa kwamba itakuwaje? Na hiyo miujiza bado inatokea. Kuna ndugu mmoja yuko Marekani nampenda, actually yuko nini nchi inaitwa Mexico, anaitwa David Hogan, mtumishi wa Bwana Yesu. Siku moja wamefanya seminar, alafu idadi ya watu walikuwa wamekisia watu kuja, sikumbuki vizuri, kama watu 350, alafu wakaja watu zaidi ya 700. Na kwa maana hiyo chakula walichokuwa wamepika na haswa mboga, walikuwa wamepika kuku. Ikawa kuku hawawezi kutosha kulisha watu wote 700. Kwa hiyo wakaja wakamuita wakamwambia, mtumishi, tuna shida. Vipande vya kuku tulivyonavyo na idadi ya watu waliopo haitatosha. Mtumishi akaenda kwenye sufuria akaweka mkono akasema, sufuria, ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo, lisha hawa watu. Alafu akamwambia wapakulieni watu. Watu wakapakuliwa, wakala watu wote 700, na bado sufuria ikawa imejaa nyama. Kwa hiyo mtumishi alipomaliza semina akaondoka. Wiki moja baadaye wakampigia simu, akasema, mtumishi wa Mungu, samahani kwa usumbufu, tunaomba urudi. Akasema kuna shida gani? Anaambia yale masufuria mfano, anasema wewe njoo tu. Akarudi akakuta sufuria bado imejaa vipande vya kuku. Akasema, mtumishi, tangu siku ile watu wameshachota vipande vya kuku hapa, wamekula kuku, wamekataa kuisha. Tumekinai kuku, tunaomba tu ongea na sufuria iache kutoa vipande vya kuku. Sasa limewezekanaje hilo? Siku nyingine akachukua pickup, alikuwa amelima nyanya kwenye shamba lake, alafu akawa amepata nyanya nyingi kuliko alivyotarajia. Kwa sababu ya nini? Ya baraka. Kwa hiyo akaita watumishi katika huduma yake, akasema, sikiliza, chukueni pickup, jazeni nyanya, nendeni mkagawe mjini. Kwa hiyo akaleta pickup, wakajaza nyanya top paka kwenye bodi. Saa 12 asubuhi wakatoka kwenda kugawa nyumba kwa nyumba. Wameenda wamegawa, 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 wamegawa. Saa 12 jioni ikabidi warudi, wamechoka. Waliporudi jamaa anatoka nje anauliza, nyie mnavuta bangi? Wanasema kwa nini mtumishi? Si niliwaambia mkagawe nyanya? Wakasema ndio mtumishi, tumeenda kugawa nyanya. Sasa kwa nini bodi imejaa bado nyanya? Anasema mtumishi, tumegawa nyanya hazitaki kuisha. Kila tukijaa ziko pale pale. Kila tukigawa ziko pale pale. Kila tukigawa ziko pale pale. Hatujui kitu cha kufanya. Sasa huyu mtumishi anajua nini na Bwana Yesu alikuwa anajua nini? Mpaka alipokuwa na mikate mitano na samaki wawili, asipaniki, asiogope, aseme, angalia alivyosema, asema wawekeni watu wakae makundi makundi 150. Wewe ungefanyaje? Ungechukua kamati yako ya maombi, mngeenda chemba kwanza, muombe muone kama hiyo mikate itaongezeka, alafu ungesema wakae 50 50 na 100.
Unaombea pembeni.
Lakini Yesu anasema waketisheni kwanza. Sawa? Sasa twende nikakuonyeshe kitu kwa haraka haraka.
Kinachohusiana na baraka. Mwanzo 17 taanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. No, mpaka wa pili. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Alafu angalia ule mstari wa 7. Mungu anasema agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Sawa? Kwa lugha nyingine nasema Mungu anaingia agano na nani? Na Abraham. Sawa? Sawa? Alafu anasema ili agano ni agano la milele. Sawa? Agano la nini? Kwamba kwenye kila kizazi popote atakapomkuta mzao wa Abrahamu, Mungu ameapa kwamba nitakuwa Mungu kwa huyo mzao wa Abrahamu. Okay. Anasema nitakuwa Mungu wako. Nini maana nitakuwa Mungu wako? Nikisema huyu hapa ni mfanyakazi wangu, maana yake nini? Sawa, ni mtumishi wako, maana yake nini? Eh? Maana yake ni kwamba huyu yuko katika maisha yangu kutumika chini ya kwangu. Sawa si sawa? Nikisema yule ni kijana wangu ama mtoto wangu ama binti yangu, maana yake nini? Yuko chini ya himaya yangu, na kwa maana yuko pale kufuata matakwa. Sawa si sawa? Okay, nikisema wewe ni Mungu wangu, maana yake nini? Ama kama ambavyo mwenyewe ametokeza anamwambia Abraham, nitakuwa Mungu wako na kwa vizazi vyako, maana yake nini? Eh? Nani yuko chini ya utawala wa mwingine? Mbona mnaleta siasa? Nikisema huyu ni mfanyakazi wangu, yuko chini ya himaya ya nani? Anafuata matakwa ya nani? Nikisema huyu ni mtoto wangu, yuko chini ya nani? Anafuata matakwa ya nani? Nikisema huyu ni Mungu wangu, yuko chini ya nani? Naona mnaogopa eh? Yuko chini. Haiwezekani. Si mnaona mnaanza kuleta siasa. Okay, niulize swali. Yesu ni Mungu sio Mungu? Mungu sio Mungu? Okay, aliosha watu miguu, akuosha miguu? Alipoosha miguu akamwambiaje akina Petro? Alikuja kufanya nini? Kutumikiwa ama kutumika? Kwa hiyo Mungu alikuwa anatumikia nani? Msilete siasa, nataka kuwafundisha injili hapa. Si ndio maana wengine mnaenda kidini, si? Mungu mwenyewe ndo ameingia agano, amesema mimi nitakuwa Mungu wako, najitoa kutumika kwa niaba yako, kukutumikia wewe. Kama pepo anapanda kichwani wafukuze. Okay, ngoja nikusaidie kitu. Hilo ni wazo la Mungu. Unadhani kwa nini kwa anasema Mungu wa Elia? Ha? Ni kwa sababu Elia akiongea huyo Mungu wake anatenda. Sawa si sawa? Kwa hiyo huyo Mungu alikuwa anatumika kwa niaba ya nani? Kitu gani kigumu hapo? Ndio maana una watumishi siku hizi wamejaa mbwembwe. Mungu wa Mwamposa, Mungu wa Gwajima, Mungu sijui wa Mwingira, Mungu sijui wa Nabii Yoshua, na Mungu wa Kiroboto, na Mungu wa sekunde, na Mungu wa dakika 5. Si ndio? Mpaka na sijui kama unanielewa. Maana yake ni kwamba tunaye Mungu ambaye anajibu. Ndio maana Elia anapokwenda kushindana na manabii wa Baali anasema muiteni Mungu wenu, Mwambie awashe moto, na mimi nitamwita Mungu wangu, nitamwambia awashe moto. Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye nani? Na kama hujao na ujasiri kwamba Mungu ameingia agano la milele kutumika kwa niaba yako, kutenda kwa niaba yako, kwa nini unamuomba? Labda ndio maana ujibiwe. Na nikisema huyu ni baba yangu, maana yake nini? Maana yake ananitumikia, si ndio? Wakina baba muhangaike hapa kwa ajili ya watoto. Watoto wenu sio mabosi wenu. Lakini imeondoa nafasi yako wewe kama baba ama mama? Hapana. Lakini mipango yako, maamuzi yako, kujishughulisha kwako, kujituma kwako ni kwa ajili ya nani? Ya hivi vijamaa ambao saa nyingine hata havina shukrani. Kama vile ambavyo Mungu naye anahangaika na sisi, lakini wakati mwingine hatuna nini? Wangapi wanaanza kuelewa? Inaanza kuja kuja. Isi ni kwa sababu ya kutokuliangalia hivyo ndio maana unakuwa unaogopa. Wewe unamtumikia mtoto wako, haina maana kwamba mtoto wako ni mkuu kuliko wewe ama mkubwa kuliko wewe. Ni kwa sababu ya upendo wako umejitoa kumtumikia, kuhakikisha kwamba anapata vitu vyote, anapata elimu, anapata nguo, anapata kila kitu anachokihitaji ili awe na maisha mazuri. Ni kwa sababu ya upendo. Tuko sawa? Kwa hiyo na Mungu naye kwa sababu ya upendo amejitoa kukutumikia wewe, kwa sababu anakupenda, sio kwa sababu wewe ni mkubwa kuliko yeye. Ni kwa sababu ya upendo wake kwako wewe. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, hata akamtoa nani? Mwana wake wa pekee. Ili nini? Ili wewe uwe na uzima. Sio kwa sababu wewe ulikuwa ni kwa sababu anakupenda. Anasema mwanangu, nimekuja, niko tayari kutumika kwa niaba yako. Sema. Okay, wengine wanapata shida. Kuna ndugu mmoja alipata shida hapo. Hebu mfungue nani? Isaya 45:11. Alafu nione nitasemaje kuhusu huo mstari. Aliyepata?
Bwana Mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi: niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu, na habari za kazi, na habari ya kazi ya mikono yangu.
Ehe. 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 Eh.
Haya, niagizeni.
Mungu anasema mfanye nini? Mpe na huyo ndugu hapo nyuma soma. Huyo hapo. Huyo. Huyo huko. Huyo hapo. Hebu soma mwenyewe. 45:11. Soma kwa sauti.
5:11 nasema, Bwana Mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi: niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wa Mungu, na habari ya kazi ya mikono yangu. Haya, niagizeni.
Haya, nani amesema aagizwe? Sasa haina maana kwamba Mungu kaniletea maji ya kunywa, Mungu kanianikie soksi. Anamaanisha nini? Anamaanisha kama Bwana Yesu alivyosema, muaminini Mungu, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'ooka. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba nitakapozungumza Mungu anafanya nini? Anasikia nilichokizungumza, alafu anachukua maneno yale yale anaigeuza inakuwa amri, anaagiza malaika, malaika wanakuja kufanya kazi kwa niaba ya Mungu. Okay, ngoja nikusaidie kitu. Chukulia kuna usumbufu, labda kuna vibaka wanakuja wanaiba hapa kwa Mkatanga kila siku. Alafu ikatokea bahati labda anajuana na nini mkuu wa jeshi la polisi IGP Sirro. Alafu Mkatanga anapiga simu anasema, bwana kuna vibaka wananisumbua hapa, nimeshaeleza uongozi hapa wa wilaya na askari wako huko wala wanisaidii, naomba msaada ndugu yangu. Anasema haina shida, niachie, nitalishughulikia. Simu inakatwa. Masaa 6 baadaye zinaingia Defender 12 hapa Kimamba. Zinazoa zoa hao wauni wote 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 wote, kamata kwenye Land Rover, kamata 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 bangi, sijui vitu gani vitu gani wote. Mkatanga anakaa kwenye amani. Nao Mkatanga atakwambiaje?
IGP mtu mzuri sana bana. Nilipata shida hapa ya vibaka nikampigia simu akanisaidia, si ndio? Okay, swali. Ni yeye ndo alikuja kukamata vibaka? Alikuja kukamata nani? Si ajabu hata hao waliokuja kukamata yeye hawajui. Maana alipomaliza kuongea tu akanyanyua simu kwa RPC Morogoro. RPC, kuna sehemu iko hivi na hivi hamfanyi kazi yenu kwa sababu gani? Nataka nikunyang'anye nyota. Nataka nikushushe cheo. Hapana afande. Ikipita masaa 5 sijasikia mmeshughulikia. Wewe na OCD wote. RPC naye ananyanyua kwa OCD. Wewe OCD uko wapi? Afande. Lakini wote hao wanakuja kutekeleza mkatanga hawajui. Anamjua nani? IGP. Kwa hiyo na sisi tunamjua nani? Mungu ambaye ni nani? Ni baba yetu. Tukiongea yeye anatusikiliza. Anasema nitashughulikia, niagizeni. Lakini kiukweli ni kwamba anasikiliza nilichokiongea, alafu anatuma nani? Malaika wanakuja kufanya ile kazi. Alafu sisi tunamrudishia shukrani nani? Baba, sio malaika. Inaeleweka jamani? Okay. Sasa tupige hatua. Kwa hiyo Mungu anamtokea Abrahamu, anasema mimi ni Mwenyezi Mungu. Hilo neno anaposema mimi ni Mwenyezi Mungu ni neno El Shaddai. Sawa? Lina maana kama tatu za haraka haraka. Maana ya kwanza anasema yeye ni Mungu aliye zaidi ya utoshelevu. Sema Mungu aliye zaidi ya utoshelevu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili pia katika lugha ya Kiebrania maneno mengi yana picha. Kwa hiyo utakuta neno lingine lina picha ya ng'ombe, neno lingine ni picha ya mlango, neno lingine ni picha ya maji. Na neno Shaddai lina picha ya mama anayenyonyesha kichanga. Kwa hiyo anaposema El Shaddai anasema kwamba mimi ni Mungu ninayeweza kukutunza kama mama mzazi anavyotunza na kunyonyesha kichanga chake. Sawa? Wakina baba oye. Oye. Wangapi wanajua mama akishapata mtoto ndo muda wako umeanza kuisha? Unaweza ukawa umekaa naye sebleni mnapiga story, anakusikiliza lakini masikio yote yako wapi? Alikolaza mtoto. Akisikia tu hayupo. Kashawahi chumbani yani. Na wewe ulikuwa katikati ya sentence unaachwa kwenye mataa. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Akili yake yote, nguvu zake zote, muda wake wote uko kwa ajili ya kumtunza nani? Yule kichanga. Kwa hiyo na Mungu naye anasema mimi ndivyo nilivyo. Abraham, sio tu kwamba nataka kuwa Mungu zaidi ya utoshelevu kwako, lakini nataka nikutunze wewe na uzao wako kama vile ambavyo mama mzazi anatunza kichanga. Sawa? Na maana ya tatu ya neno Shaddai, maana Eli ni Mungu. Shaddai maana ya tatu ni mnyang'anyi. Wengine hamjui kama Mungu ni mnyang'anyi, pamoja na kwamba mnasoma Biblia. Israeli walipotoka Misri wakaja Kanaani, mashamba waliopata yalikuwa ni ya kwao, nyumba walizopata zilikuwa ni za kwao, visima vilikuwa vya kwao, vilikuwa vya nani? Walinyang'anywa wale wa jamaa wa kunyang'anya. Kwa hiyo ikibidi kunyang'anya ili wewe upate, anafanya nini? Usiogope, sema ananyang'anya. Okay. Mali ya waovu ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Tuko sawa? Sasa nataka niende na hiyo kwamba yeye ni Mungu zaidi ya nini? Ya utoshelevu. Ni Mungu zaidi ya nini? Ya utoshelevu. Sawa jamani? Na dakika chache sio mbaya. Sikiliza hii. Kumbuka nilipoanzia, nilikupa mfano wewe jamaa ambaye vyakula vikaongezeka kwenye sufuria, nyanya zikakataa kuisha kwenye bodi. Lakini pia nimekupa mfano, tumesoma Bwana Yesu mikate mitano samaki wawili. Kitu gani kilimfanya Bwana Yesu akawa na ujasiri akashukuru? Ni kitu gani alikuwa anajua kuhusu Mungu ambako mitume walikuwa hawajui? Bwana Yesu alikuwa anamfahamu Mungu ambaye ni baba yake kama nini? El Shaddai, Mungu aliye zaidi ya utoshelevu. Sawa si sawa?
Na kwa maneno Mungu aliingia agano na Abrahamu, na kwa kuwa Yesu anatokea katika ukoo wa Abrahamu, na kwa kuwa sisi ni mali ya Kristo na sisi tuko katika ukoo wa nani? Wa Abrahamu. Kwa hiyo lolote ambalo Mungu alimwahidi Abrahamu na mzao wake, maana yake ametuahidi na sisi pia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa? Tuko sawa? Sasa tuende tukaangalie mifano michache ya haraka haraka. Tuanze na Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Story ya Elia. Anasema basi Elia Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambavyo ninasimama mbele yake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Tuko sawa? Kwa hiyo Elia ametokeza kwa Ahabu, amesema hakuna mvua kunyesha katika taifa la Israeli. Ukame ukapita ukaingia. Akaambiwa aende kwenye chemchemu, akaenda akawa analetewa chapati na rosti na kunguru jioni. Huko kuna kunguru? Eh? Sio wakali kama wadaa. Hawadokoi. Eh? Nataka upige picha hii. Kunguru ameagizwa apeleke chapati na nyama ya kukaanga kwa Elia kila siku asubuhi na jioni, alafu kunguru anapeleka hali. Huo nao ni muujiza. Kwa maji akakauka sana. Nataka twende kwenye mstari wa 8. Wafalme wa Kwanza 17:8. Neno la Bwana likamjia kusema kwamba kwa Elia, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. 10. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwambia akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Elia akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Sawa? Sawa? Tupozi kwanza hapo. Ingekuwa ni mimi nikaenda kwa mwanamke mjane akaniambia kwamba Mungu anamwambia kuna mwanamke mjane nimemwagiza akulishe. Elia anaambia mama, kaniletee mkate kidogo nile. Mama anasema, sikiliza mzee, nimebakiwa na unga wa mwisho na mafuta ya mwisho, naokota kuni hapa, niende nikapike kamkate kadogo, mimi na mwanangu tule, alafu tufe, hatuna kitu. Wewe ungefanyaje? Ungeenda chemba kwenye maombi, si ndio? Ungeambia mama subiri. Mungu, umeniambia mwanamke mjane atanilisha, naye hana chakula kama mimi. Naye ana njaa. Si ndio? Ama swali lingine ni hili. Kwa nini Mungu anamtuma Elia aende kwa mwanamke mjane ambaye ana mlo wa mwisho? Je, hakukuwa na wajane wengine Israel ambao wana uwezo kuliko huyu mama? Walikuwepo. Katika Luka mlango wa 4 Bwana Yesu anasema walikuwepo wajane wengi katika taifa la Israel, lakini Mungu hakumtuma Elia kwa wajane wa Israel, alimtuma kwa huyu mama. Kwa nini huyu mama? Na wakati ana mlo wa mwisho? 14 anasema, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Elia, na yeye mwenyewe na Elia na nyumba yake wakala siku ngapi? Siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Elia. Swali, nani anajifunza kitu hapo? Nitakwambia kitu kimoja. Huyu mama alikuwa na mlo wa mwisho, na nitakuhakikishia huyu mama alifanya maombi kwa Mungu. Mungu nisaidie, unga nilobakiwa nao na mafuta nilobakiwa nayo ni mlo wa mwisho, hatuna namna nyingine ya mimi na mwanangu kupona.
Mungu anamtuma Elia ambaye ni mwakilishi wa ufalme wa Mungu aende kwa huyu mama. Mama anaposema nimebakiwa na unga wa mwisho na mafuta ya mwisho, Elia anamwambiaje? Nitengenezee mimi kwanza. Hiyo lugha umeisikiaga wapi? Bwana Yesu alishaizungumza, si ndio? Ufalme wa Mungu. Naona sasa mlikuwa mjue. Ufalme wa Mungu kwanza. Ufalme wa Mungu. Kwa maana hiyo nini? Huyu mama anaambiwa tia kipaumbele kwanza kwenye ufalme wa Mungu. Alafu ufalme wa Mungu utakuja pamoja na baraka yake, alafu utaanza kufanya nini? Kuzalisha, kuzidisha, kujaza, kutiisha, kutawala. Sababu ya Mungu kumpeleka Elia kwa huyu mama, kwa sababu ndo alikuwa mama mjane pekee ambaye ana mlo wa mwisho. Wengine wote walikuwa wana mlo. Na wengine hapo mnapataga shida, unamlilia Mungu labda akuletee hela akusaidia, alafu anakuambia toa hiyo hela ulionayo. Unakemea, toka shetani katika jina la Yesu Kristo. Shindwa na ulegee. Kumbe ndo njia pekee ambayo Mungu anataka ukitoa. Maana kumbuka amemwambia usiogope. Usifanye nini? Usiogope. Unapokuwa umeishiwa, umebakiwa na mwisho, wangapi wanajua hofu inakushika? Lakini nataka uone kitu kimoja. Huyu mama alipotoa ule mkate akampa Elia, ufalme wa Mungu na baraka ya Mungu ikaja juu ya ule unga na juu ya yale mafuta. Na kwa kuwa Mungu ni El Shaddai, Mungu aliye zaidi ya utoshelevu, sio tu kwamba yule mama aliendelea kupata chakula, lakini pia alikuwa na chakula cha kumlisha na Elia, na Biblia inasema wakala siku nyingi pasipo unga wala mafuta kuisha.
Amen.
Kwa hiyo inakufundisha nini? Unajua mwaka nilikuja 2013 ndo mara ya kwanza Januari. Nilivyokuja hapa nilienda Kilosa kwenye maombi, kuna mlima huko pale kwa upande wa hivi, sijui unaitwa mlima nini. Nikaelekezwa, alikuwa amenielekeza nani mchungaji Mkatanga hapa, nikaenda nikakutana na mchungaji alikuwa kwa kanisa fulani kule. Yule mchungaji nikamkuta amechoka. Yaani amechoka. Ananielezea jinsi hali ilivyo ngumu, jinsi alivyo na matatizo. Wakati tunapita hapo kwenda kwenye mlima, tumepita kwenye kanyumba kake, nikakuta ana kama gunia mbili za mkaa. Kachoma. Lakini tukapita kwenye shamba lake, alikuwa amepanda mahindi, kuna vijitu fulani vinaitwa kama vibuyu, sijui vinaitwa nini. Sio maboga, inatamani inakuwa na sura kama ya kibuyu. Inakuwa kama hivi. Si ndio? Vinatambaa hivi. Kwa hiyo unakuta amepanda shambani kwake. Vimestawi kweli yani. Yaani kwa wakati ananieleza, nikamwambia mchungaji, unawezaje ukaniambia wewe ni maskini? Nikamwambia nimeona unachoma mkaa. Na ukiangalia ule mlima amemaliza miti, anakata kuni kuchoma mkaa. Nikamuuliza, tangu umeanza kuchoma mkaa, umewahi kuchukua hata sadolini moja ya mkaa ama debe moja la mkaa ukaenda ukabariki mtu mwingine? Ama ukatoa kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu? Hata debe moja, hata sadolini. Mahindi unalima unapata gunia ngapi? Gunia mbili, nikipata sana gunia tatu. Nikamwambia umewahi kuchukua sadolini moja ya mahindi ukabariki mtu mwingine? Anasema sijawahi. Nikamwambia ndio maana umechapika. Kwa sababu unafikiri bado kama maskini. Nikaambia wewe una kitu cha kuanzia. Sikiliza wapendwa, mnaniangalia hapa, nishasemaga mimi wakati naanza kujifunza neno la Mungu, ya kwanza kutoa, kitu cha kwanza kutoa, nakumbuka tulisaidia dada mmoja anaitwa Lydia, tulimpa unga wa kukopa, tulikuwa tumekopa dukani na maharage yani katika unga tukachukua sehemu ya unga ambayo tulikuwa tumekopa na maharage sehemu ambayo tulikuwa tumekopa, tukampa yule mama. Na nakumbuka ile ya kwanza kuweza kumpa huyu mama nauli ilikuwa ni shilingi 500. Tukaangaliana na mke wangu siku hiyo, ungetuona tulikuwa tunatembea kama matajiri humo ndani ya nyumba. Tunaweza kutoa shilingi 500 unacheza na sisi ni tunao mshiko yani.
Ndipo nilipoanzia. Shilingi 500. Sasa wewe unalima, unapata gunia 3 4, uthubutu hata kutoa sadolini. Ama mwiti kisado huko mnahitaji? Mnafuga wengine mnafuga kuku hapa, sawa si sawa? Amthubutu hata kutoa mayai kusema haya mayai haya hapa nayauza, haya hii hela iende kwenye kazi ya Mungu. Uthubutu. Kwa nini? Nani amekuloga? Nani? Hamna masikini hapa. Nani ambaye hana shamba la kulima hapa? Hata kama la kuazimwa haijalishi. Nani? Nimepita nimeona kuna watu wanakata katani kule, yani kuna kazi. Unaweza ukasema ni maskini wakati una kianzio. Sasa sikiliza. Mungu ni El Shaddai, ni Mungu aliye zaidi ya utoshelevu. Unapotia ujasiri kwake, unaruhusu ufalme wake pamoja na baraka vije. Lakini kama utakuwa hujatia ujasiri kwake, kumuona kwamba yeye ndio utoshelevu wako, anahitaji imani yako. Tutamalizia kwa kuiangalia kesho inavyofanya kazi. Anahitaji imani yako ili aweze kuja kwenye uchumi wako, kwenye maisha yako ya kila siku. Ndio maana huyu mama anaambiwa usiogope, kwa sababu hofu ni kinyume cha nini? Cha imani. Hofu inakuunganisha na ibilisi, imani inakuunganisha na Mungu. Tunaenda sawa, tuendi sawa? Mnanielewa, mnielewe? Kwa hiyo sio tu kwamba huyu mama alipata ya kula ya kutosha, lakini ilibakia na ziada. Twende kwenye Wafalme wa Pili. Tumalizie na hiyo point afu tuendelee kesho. Haleluya. Nyie hamna maskini hapa eti. Yaani unajua huwa nasikitika, naangalia kwa Kristo mpaka nasikitika. Nasema hawa watu. Sikia hii. Wafalme wa Pili mlango wa 4. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili awajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Kwa hiyo nabii mzee amekufa, alafu ameacha madeni nyuma, kwa hiyo mama ameshindwa kulipa, watoto wanakuja kuchukuliwa, wanaenda kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Wala usitake. Maana yake nini? Pia Mungu unavyoenda mbele zake hafurahi sana ukiomba kidogo. Kama una shida ya laki, usimuombe laki, muombe walau 500,000. Vipi wewe? Si unaona anasema hapa, ama hujaona anasema hivi? Si ndio? Wala usiombe nini? Vichache. Angalia mstari wa 3. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, sio baadhi, jirani zako wangapi? Wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani, ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo na yeye akavimimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Angekuwa anavyo zaidi. Kwa hiyo Mungu huwa anakupa kwa nini? Kwa kadri ya unavyoweza kupokea. Si ndio? Jana tuliangalia wakati wanakula chakula mikate 5 na samaki wawili. Wanasema kila mtu akala kwa kadiri ya alivyotaka. Kwa hiyo mwenye tumbo kubwa, mwenye tumbo ndogo, huyu ndio baba yako, ndio Elishadai.
Mungu atushelevu.
Anasema ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Wangapi wanamwona Mungu aliye zaidi ya utoshelevu? Sio tu kwamba imepatikana mafuta ya kuuza na kulipa deni, lakini pia na imebakia ya kutumia. Kwa hiyo akija, sio tu kwamba anataka alipe madeni yako, anataka alipe madeni yako yote na akuachie ziada ya kuanzia maisha. Kwa hiyo wakati Bwana Yesu amekamata mikate mitano na samaki wawili, anapicha kwamba naye Mungu ambaye ni El Shaddai, Mungu aliye zaidi ya utoshelevu, ambaye aliingia agano la milele, kwamba siku zote atakutana na mahitaji yetu na kutupatia katika ziada. Huyu ndiye ambaye namwangalia. Kwa hiyo yeye kulisha wanaume 5,000 kuchanganya na wanawake na watoto sio ishu kwake, ni jambo dogo sana. Kwa hiyo waketisheni na uhakika na uaminifu na uwezo wa huyu Mungu. Weka 50, 100, 100, 50, 100, 100. Lete hiyo mikate mitano, lete samaki wawili. Baba, asante kwa maana wewe ni El Shaddai, Mungu uliye zaidi ya utoshelevu. Wagawie watu. Jana nikakwambia ukienda kununua kitu dukani fanya nini? Kama ulikuwa umesahau ukikumbuka baadaye fanya nini? Shukuru. Maana yake unamshukuru nani? El Shaddai, Mungu aliye zaidi ya nini? Ya utoshelevu. Ukianza kufanya mazoezi hivyo, ghafla utafika mahali hutaka uwe na wasiwasi.
Amen.
Kuna baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya vitu siombi, hela zinakuja zenyewe. Mahitaji yanakuja yenyewe, supply inakuja yenyewe, kwa sababu namjua huyu El Shaddai. Sijasema nimefika bado na mimi na maeneo yangu, lakini walau nimeanza safari. Wangapi wananielewa? Kama nilikuwa na safari yangu ya kwenda Dodoma, basi walau nimefika Dumila. Sio kama wewe ambaye bado uko Kimamba. Tunaelewana? Tunaelewana jamani? Kwa hiyo natakiwa nianze kuwa na picha hiyo. Kwa hiyo kama nina picha kwamba Mungu ni zaidi ya utoshelevu na nikaanza kuwa na ujasiri kwake, maanake nitaruhusu ufalme wake pamoja na baraka vije katika maisha yangu. Na ufalme unatenda kazi kupitia nani? Malaika. Wangapi wananielewa? Mnanielewa mnielewi? Sasa nimalizie kwa kurudi kwa yule mama pale aliyekuwa na unga wa mwisho na mafuta ya mwisho, mlo wa mwisho. Kuna kitu kiko hivi katika nyie sijui kama mnajua. Wangapi wanajua tembo? Wangapi wamewahi kumuona tembo ama mbogo? Wangapi wamewahi kuona kuna ndege weupe huwa wanapanda juu ya tembo ama wanakula pembeni ya tembo, tembo akiwa wanakula na wao wanakuwepo? Mmewahi kuonaga? Vile vindege unavikutaga viko juu ya tembo, si ndio? Kuna kitu, kuna uhusiano mmoja kwenye biology, uhusiano wa wale ndege na tembo ama na mbogo. Kuna kitu kinaitwa symbiosis relationship, yani uhusiano wa kufaana. Kiswahili sawa sawa cha huku mtaani wanasema kufa kufaana, ndio hivyo. Maana yake ni hii, yule tembo ama mbogo utakuta ana kupe na wale kupe wanamwasha, sawa, wananyonya damu, wanawasha. Kwa wale ndege weupe huwa wanakuja wanatua juu ya mbogo ama juu ya tembo kwa ajili ya kula nini? Kwa hiyo yule ndege anapata chakula na tembo anapata nini? Ahueni. Kwa hiyo ni uhusiano wa kufaana. Unaanza kunyelewa? Ndio maana uoni tembo akifukuza wale ndege. Wale akija wale anatulia, ataendelea kula majani yake, maana anasikia raha yani. Hiyo imetoka hiyo. Na hiyo imeondolewa hiyo. Ndege anashiba na yeye anapata uhuru, mwasho unaondoka. Sawa? Inaitwa symbiosis relationship. Maana yake ni uhusiano wa kufaana. Kwa sababu hiyo nataka uone kitu hichi. Yule mama mjane amebakiza unga wa mwisho na mafuta ya mwisho kwa ajili ya mlo wa mwisho. Na Elia naye hana chakula. Sawa? Kwa hiyo wote wana mahitaji. Ili yule mama aendelee kuishi hapa duniani, inabidi mlo wake wa mwisho amhudumie kwanza nani?
Elia. Anavotoa kumhudumia Elia, inaruhusu ufalme wa Mungu na baraka ya Mungu ije katika ule unga na yale mafuta, na yule mama na Elia wote wanalishwa kwa miaka mingi. Kwa hiyo utakapokuwa ukimwomba Mungu akusaidie haswa kwenye eneo la fedha na uchumi, mara nyingi Mungu atatengeneza fursa ya wewe kutoa kwenye kazi yake. Na hapo unatakiwa ujifunze kutega sikio, na wengi hamwezi kwa sababu ya ubaili. Na anasemaje?
Anasema hilo lipo.
Liko wazi eh? Isi ndio maana unashindwa kumsikia Mungu. Lakini wakati mwingine nakumbuka wakati zamani anaanza kunifundisha, kuna wakati fulani nahitaji shilingi milioni 7. Alafu nimeenda nimeingia nimekamua kwenye maombi, ananiambia sikiliza, nataka utoe shilingi 250,000. Nikamwambia Mungu, naona hujanisikia, nimekwambia na shida ya milioni 7. Akasema nimekusikia, nakwambia utoe shilingi 250,000 ulionayo. Lakini ndio hela pekee nilionayo. Na akasema najua, ndio maana nakwambia uitoe. Na kwa kuwa mama yangu hajazaa mjinga, nikaenda nikaitoa. Mahali ambapo kanielekeza nikaitoe. Milioni 7 ilikuja, naam, na kupitiliza. Lazima ujifunze njia za Mungu. Usipozijua njia za Mungu utapata shida. Mbona kwenye kilimo umejifunza, ukiona wingu limefunga namna hii, jembe shambani, mvua inakaribia kuja. Lakini tukikufundisha kwenye Biblia njia za Mungu, nasema labda kwa sababu unamzungumzia El Shaddai kwamba anaona ulichonacho ni kidogo hakitoshi, naye ni Mungu aliye zaidi ya nini? Ya utoshelevu. Kwa hiyo kiweke mikononi mwake. Hivi mnanisikia ama mnisikii? Kwa nini iwe kazi? Anza na 500, anza na shilingi 1000, anza na shilingi 2000. Sikiliza, haya mambo sio magumu. Sikiliza. Wakorintho wa pili 9:8 tutaangalia kesho. Anasema anampa mbegu mwenye kupanda na mkate mwenye kula. Na Mungu alijua kwamba akikupa mbegu ya kupanda na mkate uwe chakula, mkate chakula utakula na mbegu utapanda. Lakini wewe umekuwa mtaalamu, mkate chakula unakula na mbegu unakula. Nitauliza swali ambalo nimezoea kuuliza. Huu ni mwezi wa ngapi? Wa 9. Nani hapa tangu mwaka umeanza hujawahi kupata 10,000 iliyo pamoja? Shilingi 10,000. Ha? Mnanielewa ninachosema? Nani hapa hajawahi kupata 10,000 iliyoshikana hivi, 10,000 moja? Iwe hiyo elfu elfu lakini shilingi 10,000. Ama niandike. Nani? Nani? Okay. Ulipopata hii 10,000, si ndio? Ukaila. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Na bado haikutosha. Sawa si sawa? Na sasa hivi huna kitu unachokisubiria. Sawa si sawa? Vipi kama ungeamua utoe shilingi 5,000 upande kwenye ufalme wa Mungu, alafu ukala 5,000? Kumbuka 5,000 nayo ingekuwa haitoshi kama ambavyo 10,000 haitoshi. Lakini unajua tofauti? Ungekuwa una 5,000 unaosubiria ilete mavuno. Okay, ngoja niende kwenye kilimo utaelewana lugha. Una debe moja la mahindi ambalo unajua kabisa halikufikishi mwisho wa mwezi. Sawa? Ama si sawa? Okay. Unakula lote, sawa? Kwa hiyo mahindi yanakuwa yameisha yote, sawa? Vipi kama kwenye hilo debe moja ungechukua nusu debe ukala na nusu debe ukapanda? Chakula bado kingeisha, sawa si sawa? Tofauti ingekuwa ni nini? Mfano wa kwanza na mfano wa pili. A, ulikula debe lote na bado haikutosha. B, umekula nusu debe alafu nusu debe ukapanda. Maisha yapi ni mazuri yenye matarajio? B, kwa nini? Kwa sababu umeweka mbegu, kuna kitu unafanya nini? Unasubiria. Sawa si sawa?
Unaonaje kwenye 5,000 yako ungekuwa umeiwekeza kwenye ufalme wa Mungu, alafu pamoja na kwamba haitoshi kwa unasubiria kitu? Naelewa kama sieleweki? Mnanielewa ama mnielewi? Kwa hiyo hamna. Hivi mnanielewa ama mnielewi? Inaonekana ni somo la kesho hilo. Si nataka niwasaidie, si kwa sababu 10,000 unapata haitoshi, una ile yote
Manake na madeni yanabaki.
na madeni yanabakia. Asante sana. Kwa nini usingemega hapo ukasema hii 5,000 nitakula kwenye hii 5,000? Yaani wala sikwambii kwenye kila 10,000. Mimi nazungumzia 10,000 moja tu. Usije ukanielewa kama nimekwambia kwenye kila 10,000. Nazungumzia 10,000. Kama ulipata laki, nazungumzia kwenye ile laki uchukue hapo 10,000, alafu ukate hapo katikati pyang, utoe elfu ngapi? Unashindwa nini?
Mahitaji yanazidi ile laki.
Okay, kama mahitaji yanazidi laki, twende taratibu, ni vizuri kabisa. Mahitaji yanazidi nini? Laki. Okay, twende taratibu. Kwa nini usimuingize El Shaddai, Mungu aliye zaidi ya utoshelevu, akusaidie? Si ndio nakwambia sasa? Inaeleweka, eleweke? Kwamba unasema hii shilingi 5,000 Mungu asante, ni uthibitisho kwamba baraka yako iko katika maisha yangu na unanipenda, naitoa katika ufalme wako kama shukrani. Kwa hiyo wakiangalia umeshukuru kwa ajili ya hela uliyoipata, baraka inakuja juu ya nini? Ya fedha. Alafu inaanza kufanya nini?
Zalisha,
Si ndio? Ghafla huko unakofanya kazi, ama ni kibarua ama ni kitu gani, unagundua kwamba kuna kitu fulani ukitengeneza watu wanapenda, wanataka kula. Kwa hiyo ukienda unaenda na hicho ulichokibeba, unaanza kutengeneza hela ziada.
Amen.
Ama inatokeza mwingine anakuambia sikiliza, kuna kitu fulani iko 1 2 3 4, tukiingiza hapo shilingi 50,000 itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, tutatengeneza shilingi 15,000 20,000 kila mwezi. Si macho yanaanza kufunguka, unaanza kuona fursa. Sasa hivi hauoni kwa sababu uko busy, unaona kwamba wewe ni maskini, uko busy ukikopa. Tutamalizia kesho. Naomba kutoa hoja.